Wa ibada ya swala kwa mwanamke au mambo ambayo mwanamke akiyafanya basi kwake pepo inakuwa iko wazi, akatae yeye mwenyewe. Mambo hayo ni mambo mangapi? Jambo la kwanza, idha sallatil mar'atu khamsa, ni pindi mwanamke atakapotekeleza ibada ya swala tano, akasali sala zake tano vizuri. Idha sallatil mar'atu khamsa, atakapo swali mwanamke sala zake tano. Tunafahamiana? Wasamat shahraha, na akafunga mwezi wake mtukufu wa Ramadhani wote bilkamil. Wasamat shahraha, na akafunga mwezi wake mtukufu wa Ramadhani wote kwa ukamilifu wake. Wahafidhat farjaha, na akahifadhi tupu yake, kwamba tupu yake haitumiki isipokuwa kwa mujibu wa sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haitumiki nje ya kisu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemhalalishia. Tunafahamiana kwa lugha hii. Wa ta'at zawjaha, lakini akamtii mume wake katika yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyahalalisha na katika yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemkataza. Wa ata'at zawjaha, na akamtii mume wake, sio katika mambo ya haramu kama ilivyo leo, bali katika mambo ya nini? Ya halali. Leo kuna maharibiko makubwa mno yanayotokana na kuto kujitambua baina ya wanandoa. Mara nyingi unaweza ukamkuta mume anamwamrisha mke wake kufanya yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemharamishia, na mwanamke anaona akimpinga mume wake katika hayo ambayo ni haramu, basi atapoteza ndoa yake, jambo ambalo sasa limepelekea kutokea mambo ya ukatili wa kijinsia kwa mwanaume kumwendea mke wake kinyume na maumbile, na mke kumridhia mume wake kumwendea kinyume na nini? Na maumbile. Kwa nini? Kwa sababu ya kutaka kumridhisha binadamu mwenzake, akidhani kwamba kwa kumridhisha mume wake ndo jambo litakalomfanya awe salama katika maisha yake ya nini? Ya ndoa. Ilhali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, la ta'ata limakhluqi fi ma'siyati al-khaliq, hakuna nafasi ya binadamu yoyote kumtii binadamu mwenzake katika yale ambayo yanayomwasi nani?
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La ta'ata limakhluq fi ma'siyati al-khaliq, hakuna ruksa ya kiumbe yoyote, mwanadamu yoyote kumtii binadamu.